Lisemwalo lipo na kama lipo laja. Mimi wacha niseme hivi. Sifuna kuanzisha party yake si mbaya. Si mbaya, ni jambo mzuri. Lakini Sifuna anafaa ajiulize vile ameanzisha hii party na alikuwa amezoesha watu inajiita Linda Mwananchi. Je, hii KRM, sijui KRM before ikae kwa akili ya mwananchi itachukua how long? Na je, Orengo na Babu Owino sasa si ndio watapata njia ya kurudi kwa ODM na waache Sifuna peke yake? Mimi nataka niseme hivi, wakati unapoanzisha kitu, angalia, fikiria kwanza, fikiria hii kitu nitasaidika, nitafaidika nayo ama ndo naenda kuisha kupitia hii kitu. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, Orengo ni mjanja sana, na Orengo nyota yake ilishazima, na vile nyota ya Orengo ilishazima, alikuwa ameshajua Sifuna ndiye the only person anaweza tumia nyota yake ili aweze kufufuka tena. Na hiyo ndo game yenye Orengo anacheza. Maana Orengo yeye anapiga biashara. Biashara ya Orengo inatoka Mlima Kenya. Orengo yeye hana haja na mambo mengine. Orengo ile kitu yenye iko hapo hivyo, yeye anapiga biashara na watu wa Mlima Kenya na Uhuru Kenyatta. Hao ndo wafadhili. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Orengo sio kiongozi. Na Orengo yeye hakuna mahali anaweza saidia watu wa Nyanza, hakuna mahali Orengo anaweza saidia watu wa Nyanza. Orengo ni mwanabiashara, yeye ako pale kwa interest yake. Hayuko pale kwa interest ya mtu wa Siaya ama Mjaluo. Ile kitu yenye Orengo anafanya pale, yeye anafanya biashara. Na ndio unapata Orengo most of the time utampata yeye ako wapi? Ako na mtu wa mlima. Mostly unampata ako na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni mtu wa mlima. Na Uhuru Kenyatta analipisha kisasi. Maana Uhuru Kenyatta aaminingi vile Raila alikuwa project yake ilifail. Aaminingi kabisa. So sasa anaona the only person mwenye anaweza tumia ni nani? Ni Sifuna. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi. Mtu wa mlima akiona Mjaluo na Mluya wako kitu kimoja, wameshikana na mtu wa Rift Valley, wanajua hapa hawawezani. That's why unapata mtu wa mlima atatumia hawa viongozi wengine. Akishaona huyu ni kiongozi wa njaa, anamweka kwa mfuko. Akishaona huyu ni kiongozi regarega, anamchukua. That's why unapata, kwa sababu mtu wa mlima anajua kabisa Mluya na Mjaluo na Mnandi wakishikana ni ngumu, ni ngumu kama ngumu, ni ngumu. Sasa mimi nawaambia hivi, Mluya na Mjaluo, tafadhali tusikubali tugawanywe, tusikubali kugawanywa. Vile sisi tumeshikana, Mluya, Mjaluo na Mnandi, tuende na hiyo safari. Lakini mkikubali tu tutenganishwe, nakwambia tutalia miaka 50, tutalia, tutalia. Angalia vile mtu wa mlima analia kwa sababu mambo na affordable house. Maana huyu mtu wa mlima anajua hizi nyumba, ukiangalia bedi sita zenye tunakaa leo hii ni 6500. Hii affordable house ya Ruto ni 3900. Huko mtu wa mlima akiangalia anaona hey, watu wakiingia watu watatoka kwa hizi sao na waende kwa hii. Na ukiona ya Ruto iko mpaka na wifi, ukiona ya Ruto iko mpaka na television ndani, ukiona ya Ruto iko mpaka na sofa set, ukiona ya Ruto iko mpaka na gas ndani. Kwa hivyo kwa Ruto.